Tumejiandaa vizuri na mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini tutapanda. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tunategemea mwaka huu ndio utakuwa mwaka wetu.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya kutufikisha salama katika kituo husika cha mchezo. Kwa majira ya asubuhi tuliweza kuwasili Iringa. Kingine tunashukuru kwa maana ya kupata sehemu ambapo tunaweza tukafanya mazoezi, jinsi gani ya kuweza kuandaa mwili na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mchezo husika. Sisi ratiba yetu inaonyesha tutakuwa tuna mchezo siku ya Alhamisi ambayo ni tarehe 13. So tumefika leo, naamini tutapata hizi siku mbili at least za kufeel hali ya hewa. Naona ni hali ya hewa tofauti na tulikotoka. Kuna kibaridi lakini kijua kipo, ila kuna hali ya upepo kidogo, basi tuweze kuipata hali hiyo kwa maana ya mchezo wenyewe utakapofika hiyo siku. Kiujumla tumefika salama. Tuwezi kujua sasa na kesho jinsi gani wachezaji wangu wataamka kwa kuweza kuwa sawa ama tofauti na hali ya hewa. Kuna watu wengine huwa inawashinda kulingana na mazingira. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kuamka salama. Pia tunahitaji support kwa DTB FC ambao wako hapa Iringa kuweza kusupport timu yao na kwa hatua hii tuliofikia. Kwa minajili hiyo malengo ni kufikisha kule ambapo tulikubaliana kwamba tuweze kupanda ligi. Lakini hatuwezi kufanya peke yetu, mimi staff pamoja na wachezaji, pia management support yao na mashabiki support yao, naamini tutaweza kufika mbali. Tushukuru TFF, tuwapongeze kwa hichi ambacho wanakifanya. Aswe waendelee kukifanya zaidi na zaidi kwa kukiboresha zaidi. Kwa hichi walichokifanya ni kizuri, basi wanaweza kuja na idea ambayo itakuwa nzuri zaidi kwa haya mashindano. Basi tunaamini tunaweza tukafika vizuri na tukafanya vizuri katika vilabu. Pia management kuipa mwongozo mzima wa kujua jinsi gani ya kuweza kumanage team na kuweza kuongoza timu zao.